Tunapozungumza separation of power au mgawanyo wa madaraka, haimaanishi tunazungumzia usawa au equality kwa lugha nyingine ya madaraka. Ibara ya 4 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano inazungumzia kwamba kutakuwa na mihimili mikubwa mitatu ya kitaifa hapa Tanzania, maana yake bunge, mahakama pamoja na serikali. Maana yake ni kwamba katiba yetu iliamua kugawanya madaraka. Uwepo wa separation of power au uwepo wa taasisi kubwa hizi tatu, maana yake ni kwamba mfumo uliamua madaraka mbalimbali ya kuongoza taifa letu yagawanywe katika taasisi zote hizi tatu pamoja na zingine zilizopo, lakini kubwa ambazo zinatambuliwa katiba ni mahakama, bunge na serikali, ambayo mkuu wa executive au serikali maana yake ni Mheshimiwa Rais. Sasa dhana ya kuwepo kwa mgawanyo wa madaraka maana yake ni kwamba taasisi zetu hizi kubwa au mihimili yote hii mikubwa iweze kufanya shughuli za kitaifa kwanza bila kuingiliana, maana tunazungumza swala la checks and balance, bila kuingiliana, lakini pia kutoa nafasi ya mihimili yote hii mitatu kuangaliana. Kwa hiyo watu wanapozungumza kwa mfano kwamba kwa nini Ndugai amejiuzulu kwa kutoa maoni, hoja yao kubwa ni kwamba hili ni taasisi, ni muhimili ambao unajitegemea na unapaswa kuwa uhuru na upaswi kuingiliwa na muhimili wowote ule. Hata leo jaji mkuu akisema jambo lolote, akitoa maoni yoyote, maanake anapaswa kuendelea kubakia kuwa jaji mkuu, kwa sababu ule muhimili uko huru na unajitegemea, na hatupaswi kulinganisha kuonyesha kwamba nani ana madaraka juu ya mwingine, nani ni mkubwa juu ya mwingine, kwa sababu ukiangalia kwa mfano bunge lina uwezo wa kumuondoa rais madarakani, halikadhalika rais ana uwezo wa kulivunja bunge. Kama kuna mazingira ya namna hiyo, kama kuna mamlaka ya namna hiyo kati ya taasisi mihimili hii, maanake ni kwamba hupaswi kuzungumza masuala ya ulinganifu, maanake masuala ya usawa, nani ni mkubwa nani ni mdogo, kwa sababu kama mtu anaweza kukuondoa kwenye nafasi yako na mwingine huyo huyo anaweza kumuondoa kwenye nafasi yake, naye pia anaweza kukuondoa. Maanake ni kwamba tunachozungumza hapa ni masuala ya checks and balance, masuala ya kuangalia nani anatumia madaraka yake kwa kiasi gani, na panapotokea kuna changamoto, basi taasisi nyingine ina uwezo wa kuangalia. Kwa mfano mahakama ina mamlaka ya kuangalia namna gani ina nguvu taasisi mihimili mingine inaenenda kwa mujibu wa katiba na sheria. Ikiona kwamba kuna taasisi au mihimili mingine inakwenda kinyume, maanake ina nguvu, imepewa mamlaka ya kuweza kuingilia kati. Halikadhalika bunge inaweza kufanya hivyo, rais pia naye ana mamlaka yake. Kwa hiyo tunapozungumza masuala ya separation of power, hatuzungumzi equality of power, tunazungumza mgawanyo wa madaraka na masuala ya usimamizi bila kuingilia muhimili mmoja au mwingine. Kwa hiyo hoja ya Mheshimiwa Tulia ni kwamba amebase zaidi kwenye masuala ya equality of power, kitu ambacho hatuna hiyo hoja, sio hoja ya sasa hivi, na hakuna mtu anaweza kusimama kwa mfano leo akamlinganisha Mheshimiwa Rais na mahakama, akamlinganisha Mheshimiwa Rais na bunge, kwa sababu vyote hivi, taasisi zote hizi ni za kikatiba, na katiba imetoa taasisi hizi kwa lengo la kugawanya madaraka ili kuepuka taasisi moja kuonekana iko juu ya ingine na ingine iko juu ya ingine, na lengo ni kwamba tu kuhakikisha kwamba nchi inakuwa na amani na usalama na kusiwe na excess of power au na nguvu zaidi ya katika masuala ya utawala. Na tufahamu kabisa kwamba bado Tanzania hata hivyo hatujafikia level ya kuwa na ile full separation of power. Bado tuna changamoto ya mfumo wa mgawanyo wa madaraka kulinganisha na nchi zingine. Mfumo wetu wa kimadaraka au wa kiuongozi katika katiba yetu bado haujaweza kuweka mipaka kamili baina ya hizi mihimili mitatu ya kitaifa. Kwa hiyo hoja hapa ibakie tu kwamba mihimili yetu hii inapaswa kuwa huru na haipaswi kuingiliana, kila mmoja afanye kazi kwa majukumu yake, kwa sababu katiba ndio imeweka hivyo. Na bunge linaweza kumuondoa rais na rais anaweza kulivunja bunge, lakini pia mahakama ingekuwa tuna katiba iliyopo nzuri kama ya Kenya, inaweza pia kufanya maamuzi makubwa dhidi ya bunge na dhidi ya serikali, manake rais. Dhana ya mgawanyo wa madaraka ni dhana ambayo kutoka kwenye karne za 16, wakati mifumo ile ya utawala ya mabwenyenye ikiwa imeshika kasi, ni kwamba baadaye kwa mfano wanafalsafa kama kina John Locke, akina Montesquieu, hoja yao kubwa ilikuwa ni kwamba tuondoe madaraka kwa mtu mmoja.
Concentration of powers in a single person. Lengo ni kuondoa tyrannical leadership, kuondoa mazingira ambayo kutakuwa na matumizi mabaya ya madaraka na uongozi katika mataifa yetu. Pamoja na kwamba hadi leo dhana ambazo walikuja nazo akina Montesquieu hata huko Ufaransa wenyewe ambao ndio waanzilishi wa dhana hii ya mgawanyo wa madaraka wameshindwa kuwa na strict separation of au kwa Kiswahili tunaweza tukasema mgawanyo wa madaraka uliokamilika. Pamoja na kwamba hatuna mgawanyo wa madaraka uliokamilika, hata huu tulionao tu unatosha kuonyesha kwamba hatupaswi kuzungumzia nani yuko juu ya mwingine, kwa sababu lengo la kuwa na madaraka mifumo hii mitatu, kwanza unaposema bunge, unaposema mahakama, unaposema kwa mfano serikali, hizo hapo tunazungumza majukumu ya kitaifa yamegawanywa katika mihimili hiyo mitatu, kwamba tusiwe na mtu mmoja ambaye anaweza kuwa na majukumu yote, akatunga sheria, akasimamia haki na kufanya tafsiri ya sheria, wakati huo huo akafanya masuala ya uongozi wa taifa, manake masuala ya uongozi kwa upande wa serikali. Kwa hiyo madaraka yakagawanywa katika mihimili hiyo mitatu. Sasa ukileta hoja ya kwamba nani yuko juu ya wengine, maanake tunataka kurudisha sasa au kupingana na zile dhana za kwa nini tuna mfumo wa mgawanyo wa madaraka. Lengo sio kuwa na taasisi kwa mfano hizo tatu. Lengo ni kwamba madaraka yao yamegawanyika, yasiwe katika aidha kundi moja au muhimili mmoja au mtu mmoja, kwa lengo la kulinda amani, kwa sababu ilionekana huko nyuma, kabla dhana hizi za kuwa na mgawanyo wa madaraka hujakuwepo, wafalme walikuwa ni miungu watu enzi hizo, walikuwa wao ndio wanafanya kila kitu, wao ndio walikuwa na hukumu, wao ndio walikuwa wanatunga sheria, wao ndio walikuwa viongozi. Sasa ilionekana wananchi katika nchi mbalimbali duniani kipindi hicho, kabla ya mifumo hii au dhana hizi, concept hizi za separation of powers zijafika, ilionekana haki hazikuwepo, uhuru haukuwepo, watu walinyanyasika, walionewa mno, na ndio maana tukaona kwamba ni vyema tuwe sasa na mifumo hii ambayo inatoa mgawanyo wa madaraka. Katika kuongoza nchi kuna madaraka makubwa sana, na lengo la kuwa na separation of power ni kugawanya, kuweka katika taasisi mbalimbali, na wakati huo huo hizo taasisi ziwe zina uwezo wa kuangalia, je, taasisi fulani au muhimili fulani unatumiaje madaraka yake na mwingine unatumiaje madaraka. Ndio maana zote zinaweza kuwajibishana. Kama bunge linaweza kumwajibisha rais na rais akamwajibisha bunge, maanake ni kwamba ni separation of power. Hapo hatupaswi kuja na swala la equality of power, tunapaswa kusimamia masuala yanayoitwa separation of power au mgawanyo wa madaraka, lakini wakati huo huo nani anaweza kusimamia mwingine ikionekana amekwenda zaidi ya madaraka alikuwa amepewa kwa mujibu wa katiba.